Niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari hapa pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Yep. Okay.
Uliwaletea
Ya, niweza kuwasogezea
hizi picha za Tanasha Donna Oketch ambazo kaziposti leo.
picha moja ambazo zinatatanisha. Da, mtoto namna gani hapo? Nilishtuka sana baada ya kuziona, nasema mtoto mbona kajiachia sana hivi, yani kinguo nini kinaonekana, alafu ukiangalia hivi huku yani mahips yamekuwa mengi, yani yamezidi, yani mpaka yamepanda panda hivi juu, kama nikasema mbona kama vile nyama nyama hizi unazionaga zile nyama za pembeni.
Hizi ni hips.
Si nilikuwa nasema hips mbona zimepanda hivi kama zile.
Hizi ni hips.
Mtoto wa moto.
Kwa hii ya ndani ni chupi.
Hiyo ni bikini.
Bikini.
Sio chupi. Chupi wanavaga watoto wadogo wa shule ya msingi. Mkubwa avagi chupi. Kwa bado unaangalia mkubwa anavaa chupi. Kwamba mkubwa anaenda kununua chupi. Watoto wavae nini sasa?
Inaonekana mimi mademu zangu ni wale wa vijijini wale.
Unaambia nakununulia tight. Hatari sana. Lakini sio vizuri kumwongea mtoto wa kike. Unajua unaambiwa udhalilishaji huo. Hiyo ni nguo ya ndani.
Kwamba wakubwa, wanawake wakubwa wavagi.
Avagi chupi, anavaga bikini.
Wewe jamani, mjinga sana.
So Tanasha kule bado anavaa chupi, amekuwa katoto kadogo. Ni hatari sana isee. Tuna enjoy jokes.
Alafu mimi kusema kweli sijui hivi bikini na tight zinakuwaje na chupi za kwaje?
Chupi unazijua zilivyo. Kwani hujawahi kuziona?
Chupi sawa, bikini.
Si unaona hivyo kale kana kama vile kamstari kamoja huku unakuta huku nyuma akigeuka kama vile hajavaa kitu, ila kamstari kanaonekana tu kamstari kametokeza pu vikamba kamba.
Kanapitaga pale katikati tu.
Yani kadogo sana yani kama vile hajavaa kitu yani. Hizo ndio inaitwa bikini. Chupi unakuta imefunika kama lipensi.
Kwa hiyo wadada ndo wanatakiwa wavae kama hizo. Chupi inakuwa kama pensi.
Kama pensi yani za wahuni. Lakini hizo ni vibaya sana jamani, samanini, kwa sababu unaweza kupata kesi hapa uzalishaji si ni nini, si unajua siku hizi sheria ni pana sana, afu nenda duniani. Tunazungumzia Tanasha Donna Oketch na Team Zari.
Na kama ikitokea wewe ndo wakwenda jela.
Mi hapa tulikuwa tunazungumzia Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady kuhusiana na muonekano wake huu.
Kwa sababu tunasema eti Tanasha ambaye chupi amekuwa mtoto wa shule ya msingi.
Wewe ndio unataja mambo ya nguo za ndani nini. Kwa hiyo tupo hapo na Team Zari jamani na Tanasha Donna Oketch kuhusiana na muonekano huu.
Aise, ni hatari bana. Kwa sasa Tanasha kwa nini ameamua kuilegeza? Yaani kwa nini ameamua kuishusha suruali? Ili mradi tu
Muone yani sasa hivi ashakuwa waaje.
huyu dada naye kama anahangaika fulani eti.
Jamaa huyo anateseka sure. Kuna vitu anaviforce yani.
Kama anahangaika.
Yaani kuna vitu anavifanya kwa lazima yani iwe hivi jamani si nini. Yaani ni yote hayo haina haja.
Tanasha, unajua Tanasha mwanzo alikuwa anaonekana mstaarabu sana.
Ya sana kama kalembo.
Alafu kuja kuchange ghafla tu.
Watu wakapotea, wanasema Tanasha huyo ameshakuwa hivi. Ndio huyo huyo Tanasha ashakuwa hivyo. Kwa hiyo mnatakaje sasa ashakuwa hivyo? Hamna namna.
Tanasha alikuwa sio mtu wa kujibizana kabisa Instagram. Lakini sasa hivi Tanasha huna oo, sasa hivi imeshakuwa ni kila siku.
Ya kweli.
So Team Zari hapa bwana wamempost hapa akisema kwamba dear IG people, dear Instagram people. Anasemaje huyu? Anasema kwamba anapitisha bakuli la mchango, mnichangie na mimi jamani nikatengeneze shape. DM me for more detail. Anasema nikupe namba ya kutuma pesa, ila sijui kwa nini fake shape huaga inajulikana tu au inategemeana na surgery.
Kwamba hiyo ni feki ya Tanasha Donna Oketch.
Eti kwa nini fake huaga zinajulikana? Kuna kipindi alipostiga huyu Team Zari kwamba kuna kamdada fulani hivi sijui kanaitwa nani kale. Akasema huyu ndo mwanamke pekee ambaye amefanya surgery na imeendana na mwili wake. Yaani uwezo ukagundua kitu.
Kama ni surgery.
Mbona hata Tanasha mwanzo alisemaga hivyo?
Kwamba
Surgery yake yani imeendana na mwili wake.
ameendana na mwili wake, amebalance. Walikuwa wanamsifia kweli. Wakasema kwamba Hamisa mara sehemu fulani yuko hivi, mara yuko vile, yuko hivi. Lakini sasa hivi washawageuka wote kwamba surgery zao hazijakaa sawa, hawapendezi hata kidogo. Lakini kina Tanasha naona msaka kashapendeza, ni kuna kitu fulani kakiongeza. Na yeye anakuwa anafanya hivyo. Unajua wanaume huwa wanatamani, yani Tanasha alichokifanya kutupostia kale kanguo ndani akashusha ni kututamanisha, kwa sababu wanaume wengi huwa wanatamani sasa, natamani yani angeshusha kidogo nikiendelea kuona, yani anatamani kuona kitu cha ndani zaidi. Umeona sasa Tanasha anafanya makusudi kutukomoa sisi watazamaji.
Sasa wewe ukiwa unatamani Tanasha anakushushia.
Sio poa. Kwa hiyo mtateseka tu na bado mtakubali show show, ni show juu ya show, show ni show juu ya show, show show tu. Okay.
Tanasha.
Donna Oketch.
Unasema kwamba do you want to be like Mna Love? Huyu aliyeomba kwamba nipitishe bakuli.
Mnichangie.
Mna Love bwana anaendeleaje? Umepata taarifa?
Sijapata taarifa yote na kwake last post ni ya kama 4 days, hakuna posti mpya. Si 3 days, kitu kama vile, hakuna posti mpya. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote inayohusiana na Mna Love. Ya kama kweli kichosemwa, sisi tunaendelea kumwambia tu akae sawa, arudi salama, vitu kama vile.
Nani wa kwanza kueneza zile taarifa?
Si mwenyewe niliziona tu kwa watu kwenye peji. Kwa hiyo wale wenyewe ndio wakuuliza wewe ulizitoa wapi? Kwa hiyo maaskari wanapoanza kukamata, sisi tunaanza, kwa mfano ukikamatwa hapa mlileta taarifa hizi na hizi, sisi tunaenda kwa sehemu ambayo tulizitoa. Huyu hapa ndio tunasema huyu ndo alikuwa amefanya hiki.
Tunawaacha kule.
Kwa hiyo cheni inakuwa ni ndefu sana.
Huyo naye anapambana naye.
Kwa hiyo sio kwamba watakuacha, wanakuchukua na mtatusaidia wote. Serikali haijawahi kumwacha mtu kwamba okay, kumbe ni hapa, we nenda. Serikali ikisha kukamata hivi wote kwenye cheni wote.
Na sisi tunakuwepo.
Kwa hiyo itaenda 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 itaenda, na wale waliosikiliza huko ambao watakuwa yani yeye unakuta na hadisia kule, weka ndani na umesikiliza, nisikiza Tugeza, weka ndani na huyu weneneza habari Tugeza ndo nani wapo hivi, kamata wote, Tugeza ametoa wapi huku. Kwa hiyo ndio hivyo, ila sinachomwambia aweze kukaa sawa, arudi nyumbani.
Yeah.
Kama ni surgery imeenda wrong, basi Mwenyezi Mungu ampone, amponye.
Achane nayo, achane nayo. Na kama ni kweli ni surgery, na kama labda alikuwa ni ya 8, aachane nazo zile zingine. Sema basi.
Sometimes inatokeaga tu. So unajikuta unaweza kumwambia kwamba ishatokea sana, wewe sio wa kwanza, kuna mtu ishatokea ikawa hivi na hivi, kwa hiyo unampa moyo ile tena endelea kufanya hayo mambo.
Kwa hiyo anampa moyo arudiko tena.
Hatari.
Kweli, kwa sababu akikotesha maana yake sawa wapate hela wao.
Ya, wakisema wakiandisha kwamba sio nzuri nini. Kwa hiyo inatokeaga na tuchaga solve sana matatizo makubwa sana. Bora hata wewe. Bora hata wewe umekuwa hivi. Kuna wengine
Madaktari wanaga tatizo kubwa. We mguu.
kuna mtu alikujaga hapa shingo haipo. Lakini tumponyeshe yule. Shingo haipo, sema haipo. Yaani unaposema haipo, unaelewa ukisema haipo. Haipo. Yaani hapo tu kuna shimo shimo tu, lakini tu kichwa kikaja tukakiunganisha nini akapona. Kwa hiyo ni kawaida kabisa. Wewe usiwaze.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema the surgery was done at free of charge in exchange of a post that she didn't make.
Okay.
Eh?
Umempata?
Anasemaje?
Rudia kusoma upate vizuri.
The surgery was done at free of charge in exchange of a post that she didn't make.
Kwamba alifanyiwa surgery bure kwa malipo ya kwamba alifanya, sijaelewa hapo yani kizungu.
Yaani huku mwishoni amekuja kuchanganya. Bora atagiza kwamba the surgery was done at free of charge, sawa? In exchange ya kuwa anaposti picha kama ambavyo labda Wema alifanya.
Picha za alivyokuwa ameagizwa.
Ya kwamba bwana sisi tunakufanyia bure lakini unatutangazia.
Wewe unatutangazia.
Labda tu.
Okay, labda hivyo.
Haya bwana jamani.